Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bida'awatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah tena kwa mara nyingine kuweza kukutana katika jioni ya leo ambayo katika kituo chetu pendwa kabisa cha Abu Jadawi Dua Center, tukiendeleza majukumu yetu ya kawaida ambayo ni ya nasaha, dua na mambo mbalimbali ya tibi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha tena katika leo, siku ya leo kukutana tena kwa mara nyingine. Kwa kweli ni kwamba wanadamu tunamhitaji sana Mwenyezi Mungu. Yaani wanadamu tunamhitaji sana Mwenyezi Mungu katika kila jambo linalohusu maisha yetu, yako chini ya milki yake. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni Mola wetu, Mungu wetu aliyetuumba, lakini bado tunamhitaji sana katika maisha yetu kwa ujumla. Kuweza kuyafanikisha ya kwetu katika ulimwengu, basi tunamhitaji sana Mwenyezi Mungu kwa msaada wake, na pia vile vile aweze kutufanyia wepesi katika kila jambo ambalo tunalohangaika nalo katika ardhi yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kufanikiwa kwa yale ambayo tunayokimbizana nayo. Mwanadamu pamoja na ujuaji wake wote ambao anao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo top wa mambo yote. Allah alivyomuumba binadamu akamwekea sehemu fulani ya limit kwamba atakwenda, kuna sehemu atafika mwanadamu atakwama tu, lazima atarejea tena kwake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani akawa ametuelekeza katika Suratul Baqara ile akisema, uduuni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni, au niombeni nitakupeni mnavyoniomba. Maneno haya kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwendea, wakaenda wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahu qaribun au ba'id, Allah yuko karibu au Allah yuko mbali? Yani maana yake, hebu tuambie ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Allah yupo karibu au yuko mbali? Maana yake kama yupo karibu tumwite kwa upole upole, ile taratibu ile, Allah we Allah rekebisha basi majambo bwana, huyu yuko karibu. Kama yuko mbali tumwite Allah tuna mashida bwana, ndo atusikie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya jibu yale masala akateremshiwa aya hiyo, akaambiwa waambie hao wanayekuuliza, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu sana na wao, tena nipo karibu na wao kujibu maombi au mwito wa kila anayeniita, maombi ya kila anayeniomba. Kwa hiyo sisi kumwomba Allah ni wajibu wetu, na Allah kutupa sisi tunayomuomba pia Allah ni wajibu wake, kwa sababu mwenyewe ameshasema niombeni na mimi nitakupeni. Kwa hiyo sisi majukumu yetu ni kumwomba Allah na majukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia sisi. Sasa Allah ana namna takriban kama tatu za kukupa katika yale unayemuomba. Inawezekana ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akakupa hapo hapo, au inawezekana ukamuomba Allah kitu fulani, kwa mfano Allah, mimi bwana nijalie bwana, mimi Allah nataka mwaka huu bwana mimi nimiliki nyumba.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukujibu kwake inawezekana akakupa nyumba kweli. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Ukaomba nyumba na ukapewa nyumba vile vile. Au inawezekana pia sehemu nyingine Allah ukamwomba nyumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala asikupe nyumba, akakupa shamba. Umeona vizuri eh? Akakupatia shamba, lakini lile shamba ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo atakalokuwa amekupatia, inawezekana kupitia shamba ukafanya kilimo na ile nyumba ukaipata kupitia lile shamba. Au inawezekana pia vile vile Allah asikupe kabisa unachokiomba, ukaomba nyumba na Allah asikupe nyumba na usipate. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu ya nyingine inawezekana Allah ukamuomba nyumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ile nyumba hajakupa leo, lakini Allah akawa amekuhifadhia yaumul qiyama. Kwa hiyo kuna watu ambao waliomba dua duniani lakini Allah hakuwapa duniani kwa wakati ule, lakini Allah aliwahifadhia, anakwenda kuwapa yaumul mahshari, siku ambayo hakuna chochote kinaweza kusaidia isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo unapoomba dua siku zote tegemea kuna mambo unaweza ukayapata. Inawezekana ukapewa vile vile unavyoomba, au Allah akabadilisha jinsi ya kukupa, au Allah asikupe kabisa, lakini Allah akaenda kukupatia safari ya mbele kule unakokwenda, ambapo huko ni bora zaidi kuliko hapa duniani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie aweze kutujibu madua zetu kwa jinsi anavyoona yeye ni kheri kwetu. Lakini pia katika jambo linalohusu maradhi, Allah ameweka tiba. Yaani inapofikia suala la maradhi kwamba unaumwa, basi tafuta matibabu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala swala la maradhi ameliwekea limit, kwamba ameliwekea sehemu ambayo kuna solution yake ya maradhi, tofauti na dua. Tumeelewana vizuri eh? Lakini kwenye maradhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka matibabu yapo. Kwa hiyo tafuta matibabu kwa shida uliyokuwa nayo, kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala sasa atateremsha nusra kupitia ile matibabu ambayo unayatumia. Dawa zote ni masababu, matibabu yote ni sababu, lakini mponyeshaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe cha kufanya na mimi ni kufanya jitihada kwenye kutafuta ile matibabu ili kuweza kupona kwa matatizo yetu. Ndio maana tunahangaika leo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alitumia miti mingine kama matibabu. Jana nilikuwa ninasema na maswahaba walitumia. Kuna miti tofauti tofauti Mtume sallam alitumia wakati wake na masahaba zake. Kuna madaktari ambao walitolewa katika ardhi za Waarabu, wengine walikuja kwenye ardhi ya Maka, waliishi Maka na Madina na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa ni matabibu tu, walikuwa wakiwatibu watu maradhi mbalimbali. Na Mtume aliwapatia sehemu akamwambia kaeni pale muwatibu watu, na wakawa watu wanatibiwa maradhi mbalimbali. Katika Uislamu tunafahamu ya kwamba elimu ya miti, elimu ya udaktari ni elimu pana sana, na ni elimu ambayo kuna wanachuoni ambao walibobea kwenye kufanya research, uchunguzi juu ya aina za miti matibabu. Hao walikuwa ni wanachuoni wakubwa, unaona mpaka wameandika vitabu mbalimbali, vitabu vinavyohusu tiba. Na kitu nataka nikwambie kitu kimoja, hakuna mwanachuoni yoyote ambaye hajawahi kuwa tabibu. Kila mwanachuoni unayemjua wewe basi alikuwa na sifa ya kuwa tabibu, kwa sababu zile ahadithi mbalimbali zimeelekeza, aya za Qur'ani, na matibabu ni sehemu ya ibada. Kwa sababu hata wewe leo hao watu waweze kuswali, lazima hao watu wawe na afya. Afya ndio mtu anaweza kakaa, anaweza kuabudu Mwenyezi Mungu. Kuna maradhi mengine mtu anaugua, hata hiyo kuswali kwenyewe mtu inakushinda. Unakuta mtu mwingine yupo kwenye koma, mtu amekaa kwenye koma, huyu anaswali vipi? Mtu amepigwa na koma, amewekwa kwenye mashine, amekaa kule, anaswalije hivi? Umeona vizuri eh? Lakini cha ajabu ni kwamba yule akipona yule swala iko pale pale, anatakiwa alipe. Sasa haya, mtu amekaa mwaka mzima kwenye koma pale, na kaaje? Pana kaaje? Umekosa swala za mwaka mzima. Mwingine kwenye koma miaka miwili, miaka mitatu, sio mchezo. Kwa hiyo afya ni kitu muhimu sana, na afya imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna afya ya kisayansi na kuna afya ya kishirikina au ya kichawi.
Kuna maradhi leo ambayo yanasababishwa na wanadamu wenzetu kupitia mambo ya kishirikina wanayoyafanya, na haya ndio mabaya zaidi, kwa sababu yanaturudisha nyuma kwa kila jambo. Ndio mpaka tunahangaika sisi, tunatafuta hii miti, tunawaletea matibabu ya aina za miti kama ya kitembo miti, tunaleta yote ya kitembo miti tunaleta kwa sababu ni kutafuta namna ambayo ya kuweza kuwasaidia watu kwa majanga ambayo yameshindikana. Kuna maradhi mengine ya kishirikina ni hatari. Kuna kisa kimoja ambacho cha bwana mmoja. Hii kitembo muti mjue kwamba ni mti ambao sio katika miti mnayefikiria kwamba nyie mmeshawahi kuiona au kusikia kwenye macho yenu. Jicho lako halijapata kuona wala masikio yako hayajapata kusikia, ndio usikie. Kuna bwana mmoja amemuoa mwanamke, lakini yule mwanamke ni mchawi. Alafu yule bwana ameishi maisha yake akawa haelewi, naye akapita pita yule bwana. Kwenye kupita pita akaja akakutana na bwana mmoja fundi, akamwambia, mbona wewe unahangaika kati mchawi ni mke wako mwenyewe unailala naye kitanda kimoja? Bwana akamwambia yule bwana, unasemaje? Akamwambia ndio, mchawi ni mkeo ambaye unalala naye kitanda kimoja. Alafu huyu bwana ni Muislamu na yule mwanamke alikuwa sio Muislamu, alikuwa ni Mkristo. Kwa hivyo alimsilimisha akamleta kwenye, si naeleweka vizuri, akamleta kwenye Uislamu. Alivyomleta katika Uislamu, na moja kwa moja yule mwanamke akaja akamuoa. Lakini yule mwanamke wakati amemchukua akamleta, yule mwanamke alikuwa ni mchawi. Lakini yule bwana akawa anadhoofika tu afya yake kila siku, afya yake inakuwa ni mgogoro, amekuwa ni mtu anaugua maradhi ambayo hayaeleweki. Ndio akaamua, na alikuwa anafanya biashara zake huyu bwana, biashara zilikuwa ni kubwa, alikuwa anasafirisha hivi viazi mbatata hivi, yale malori yale makubwa yale, umeelewa vizuri eh? Malori makubwa, anatoa viazi mbatata Mbeya huko anapeleka mpaka Nairobi. Nairobi pale anafika anauza kwenye soko kuu la Marikiti pale Nairobi. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni mfanyabiashara ambaye anasafirisha Dar es Salaam, Nairobi, anapeleka Kampala vile viazi vile vya Mbeya vile. Malori yale makubwa alikuwa anapeleka lori hizo mbili. Lakini baada katika ile hali ya kutembea tembea huko ndo akakutana na huyo mwanamke. Ndio akawa amezungumza naye, akaja mwanamke mimi sio Muislamu, akamwambia sawa, hakuna shida, akamsilimisha. Akamchukua akamuoa, akamleta nyumbani kwake. Wewe jamaa akaanza kupata mitihani sasa kwenye biashara zake. Mara kuna siku lori iliondoka ikafika njiani, lori ikapinduka. Lori ilipopinduka, kutafuta gari nyingine ya kubeba ile mizigo ikawa ni mtihani. Mahali ambapo gari ilipoharibikia na kupata gari nyingine ikawa ni shida. Walihangaika, walihangaika mpaka waje kupata gari wiki moja ndio nilipata gari. Viazi vimekaa barabarani wiki moja, niambie vinakuwaje viazi mbatata? Wamekuja wameleta gari nyingine, wamepakia, wamepeleka biashara sokoni. Kufika kule, kila gunia likipasuliwa kuangalia chini kuna viazi tayari vishaanza kuoza. Ikabidi waanze kuchana magunia sasa, waanze kutafuta vile vizuri, wanapanga katika gunia lingine. Mwisho wa siku lori nzima imekuja kutoa gunia robo lori. Hasara ya kwanza jamaa akaipata hiyo, pigo la kwanza baada ya kuoa tu. Akaja pengine labda hii ni bahati mbaya, pengine ni mambo ya biashara yalivyo. Haya, kajichanga changa mwanamume, kaenda kakopa kwa watu wake, alienda kukopa, kanunua mzigo mwingine, kapeleka mzigo kwa gharama kubwa. Kufika kule soko limeshuka lote bei. Yaani anaingia yeye tu na soko limeshuka, maana viazi vimekuja vingi sana sokoni, kwa hiyo bei inashuka. Ndio kawaida ya biashara za sokoni jinsi zilivyo. Jamaa akapata pigo lingine la pili, akaona labda pengine ni mambo ya kibiashara tu. Mwisho zilikuwa lori mbili anapeleka, likafa, lori moja ikafa, ikabaki lori hiyo moja ya biashara yake. Akahangaika nayo na hiyo biashara lori moja, ikafika mahala naye lori yenyewe ikaja nayo pua ikaisha. Kwa hiyo lori zote mbili zikawa zimeenda, jamaa akawa tena hana mtaji. Sasa ikawa yeye anaungaunga tu kwenye maisha yake, kuungaunga. Sasa kuna baadhi ya watu wakamwambia katika marafiki zake, wakamwambia, bwana sikiliza bwana, jihangaikie, usio unakaa tu. Wewe mtu fanya biashara ulikuwa kule juu, leo biashara yote imeshuka chini na wewe bado hujitafakari, hebu jihangaikie. Ndio sasa akaenda kwa watu wanaokwenda. Alivyokwenda kwa mtu mmoja, akaenda akamfanyia maarifa, akamkagua, akamwangalia, akaambia mbona kama mwamba, ili jambo linatoka nyumbani kwako, mke wako huyo na yeye mkeo mchawi. Jamaa akasema unasemaje?
Akaambia mkeo ni mchawi kabisa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, wacha mimi nikutengenezee dawa uende ukatumie kule nyumbani kwake. Sikilizeni, semeni la ilaha illallah. Yule bwana baada ya kuchukua zile dawa, anafika nyumbani kwake, mkeo amemkaribisha vizuri, amekaa pale. Sasa imefika muda ule wa usiku ule, mwanamke anaambia mume wake, hizo dawa ulizokuja nazo utaanza kunywa sasa hivi au baadaye? Na hajamwambia. Sijui naeleweka vizuri? Anamwambia hizo dawa umekuja nazo utaanza kunywa sasa hivi au utakunywa baadaye hizo dawa. Hivi kama ndo wewe pale ndo unaulizwa hivyo, alafu lile jambo niambie pale na kaji. Jamaa akashtuka, unasemaje mjangu? Akasema nimekuuliza hivi, hizo dawa ulizopewa huko uje hapa usitumie, unakunywa sasa hivi au unazinywa baadaye? Maana yake kwamba leta hizo dawa nikutengenezee, kama nikuchanganyie hapa kwenye maji na nini unywe. Na kule aliambiwa hizi dawa ukienda nazo hakikisha huyu mwanamke asijue. Sasa yeye anafika na mwanamke amejua. Hii dunia ina watu. Yule bwana akamwambia mke wake, dawa hizi bwana nimepewa kweli nitumie nini kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya biashara zangu nini. Mwanamke akamwambia sawa basi, hamna tabu, basi tunywe yote, kwa sababu kama ni dawa na mimi pia ninywe. Mwanamume anatetemeka. Sasa utakataa mkeo asinywe? Si mkeo anasema, anaweza akasema pengine hii dawa umenunua kwa ajili yangu mimi. Na yeye kashajua sababu, huyu mwanamke kashajua, ina maana hapa cha kufanya ni nikubali matokeo. Ikabidi yule bwana mbaba yule akaenda kwenye mkoba wake akatoa zile dawa akampa mkeo, akamwambia koroga tunywe. Basi mwanamke anazitengeneza kwa anamwangalia mume wake namna hiyo. Jamaa akapewa dawa akanywa na mkewe akanywa. Zingine jamaa alikuwa amepewa za kuoga, kaenda kawekewa maji kaoga yeye na yule mwanamke naye akaoga kwa kiburi na jeuri. Dawa ikawa imeishia pale. Amna kilichoendelea hata hicho. Jamaa ikabidi akarudi kwa yule bwana alimfanyia maarifa, na alikuwa alimfuata mbali sana huyo mheshimiwa. Baada ya kumwendea kumweleza, yule bwana akamwambia, da, huyu mwanamke ni hatari kwelikweli, sio raia wa kawaida. Ina maana amejua dawa zangu huyu. Akamwambia kama ni hivi, katafute mtu mwingine, mimi siwezani naye. Yule bwana akatoka, alizunguka kwa watu takriban kama watano. Kila akienda sehemu kutaka usaidizi, yule mwanamke huwa anajua. Kila atakwenda sehemu kutafuta usaidizi, yule mwanamke anajua. Na zile dawa lazima wanazitumia wote. Jamaa ikabidi lile zoezi likamshinda, akaamua kuachana nalo. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka kufikisha jambo mwisho, huwa kuna sababu fulani huwa zinatokea. Kama vile nyie mko hapa, hii Kitembo Muti, kuna watu ambao mko hapa mshaugua miaka mingi, mshasomewa madua kila namna, mshatumia kila aina za dawa, lakini usifanye madharau kwa hii tumeileta, kwa sababu wallahi nakuhakikishieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta nusura kwa sehemu ambapo wewe usipotegemea. Mwenyezi Mungu analeta nusura mahala wewe haujategemea, ndo nusura mahali inapokuja. Unaweza ukasema mashehe wametoa sana dawa, nimetumia zingine ziko kwenye makabati sijamaliza. Wewe usiangalie lile, angalia wewe thamani ya afya yako, kwa sababu hujui pengine Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kupitia hii Kitembo Muti ndio maisha yako yakawa yametengemaa. Tumia kwa nafasi uliyokuwa nayo. If you get chance, please use it. Ukipata nafasi itumie. Sasa ikabidi moja kwa moja tulipokuwa Nairobi sisi katika harakati zetu, maana Nairobi mimi ni kwangu pia, Kampala nipo, Nairobi nipo, na Tanzania ndo kama hivi naonekana onekana hivi. Tulipokuwa Nairobi tulikuwa katika redio moja inaitwa Iqra FM. Redio hii ni ambayo ni redio ya Kiislamu. Tulikuwa tumeomba kipindi, tukawa tunafanya vipindi vyetu vya kuelezea mambo ya nasaha na dua hivi hivi kama kawaida tu. Ndio tukapokea simu ambayo tulipokea, bwana mmoja anakaa sehemu moja panaitwa South C. South C. Alipotupigia simu akasema, shekhe, naomba tukutane. Naomba tukutane. Tukamwambia sawa. Tukaenda tukakutana naye. Mfanyabiashara huyu sasa ambaye anakuja kuchukua Tanzania viazi, anapeleka Dar es Salaam, anapeleka Nairobi, anapeleka pia na Kampala. Ni mtu ambaye anacheza sana hii East African Community. Lakini yeye mwenyewe Ni mtu ambaye wa Kenya. Yule bwana baada ya kupiga simu tukaenda South C nyumbani kwake. Tulipofika basi yule bwana moja kwa moja akatuelezea lile tukio lake na matukio yake. Bahati mbaya tulivyokwenda sisi mara ya kwanza mke wake hatukumkuta. Kumbe mke wake alikuwa amepata safari ameenda, ndio yule bwana akapata ile nguvu ya kututa sisi twende nyumbani kwake. Tumeelewana sawa sawa eh? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo wakati ambapo tumeenda pale tukamkuta yule bwana nyumba yake nzuri. South C ni sehemu ambayo anakaa watu ambao wenye wamejiweza weza, sababu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa ambaye anafanya na hii East African Community hii. Ni mtu ambaye amejiweza, kwa hiyo ana nyumba yake nzuri tu, lakini pamoja na nyumba yake nzuri, lakini ndo kashapigwa vyuma, alafu anayempiga ni mkewe. Tulipofika kwenye ile nyumba tu sisi, kwa sababu sisi ni mashehe ambao shughuli zetu ndio hizi za madua dua na mambo mbalimbali, tunajua nyumba ambayo ina uchawi, tunajua huko kuna uchawi. Nyumba hii ina majini, tunajua huko ndani kuna majini. Nyumba hii haina majini, sisi tunajua ndani ya nyumba hii kuna majini. Kama unavyomuona Sheikh Abu Jadawi hapa. Abu Jadawi ni shekhe ambaye wengi wenu mnamchukulia kwa sababu mmemzoea, mnaye kila siku. Lakini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo wa kufanya hizi dua. Na wallahi wa billahi nakwambieni, huyu mtu mkimuuliza katika misukosuko na mitihani ambayo amekutana nayo katika kazi hii ya dua, mengine mnaweza mkatetemeka au nyingine mkasema kwa nini shehe mpaka leo unaendelea kufanya hivi? Ndio lakini hawataki kufanya hii kazi kusaidia watu. Kwa sababu gani? Wanajua ile consequences, wanajua ile mitihani iliyopo nyuma hii kazi. Kwa sababu hii kazi unakwenda kumtibia mtu ambaye kikundi cha watu wasiopungua 600 700 cha washirikina wamefanya majambo yao kwa ajili ya kumharibia maisha yule, wameshamfilisi, washamtia maradhi, na unataka wamuue waende wamle nyama, alafu wewe shekhe unakuja kumsomea mtu kama yule, unakuja kumchomoa kwenye ile, unafikiri wale jamaa watakubali? Watakubali? Basi lazima vita vinakuwa vikubwa katika upande wa mashekhe. Ndio maana wakati mwingine Sheikh Abu Jadawi wakati anasoma dua akimaliza pale amechoka, anakuja mtu mwingine anauliza uliza maswali, Sheikh, naomba nina bwana, wewe toka bwana, nenda bwana, niache bwana. Au nyinyi muonaje hiyo hali? Wewe unafikiri ni kawaida? Hii kazi ngumu hii. Wallahi na kama ni kazi ngumu sana, mitihani. Wakati mwingine unashika kitabu unasoma dua, unafika mahala huoni zile karatasi, unatumia kile kilichomo kichwani. Giza linaingia, giza la ghafla kichwani pale, usoni pale pia hauoni. Uchawi upo na wachawi wapo. Ikiwa Allah kasema uchawi upo, basi amini kwa uchawi upo na wachawi wapo. Basi tulipofika pale kwenye ile nyumba yule bwana akatueleza ile tukio, bwana mimi iko hivi na hivi na hivi. Pale pale tukamwambia shekhe, subiri, mkeo ndo mchawi. He, mashekhe mmejeje? Tukaambia tunajuaje? Kwa sababu hii si ndo kazi yetu, si ndo maisha yetu. Unaona vizuri? Kwa hiyo sisi tunajua kutisha kwamba mkeo ni mwanga. Sasa munanisaidiaje? Tukamwambia sasa kwenye kukusaidia sasa ndo habari nyingine. Kwa hiyo tukaongea utaratibu wa kumsaidia, tukapanga panga pale vizuri mambo yetu. Maana kwenye hela siwezi kusema tulipiwa shilingi ngapi kwa sababu haya ni mambo mengine. Maana lakini kwenye tulikubaliana. Tulivyokubaliana tukamwambia bwana tumekuja na dawa hapa. Hii dawa hii inaitwa Kitembo Muti. Tunatembea nayo, tumetoka nayo nchini Kongo. Maana mimi na Kongo tumeanza kuingia mwaka 2009. Ndio mara yetu ya kwanza tuliingia. 2009 tukaingia, tukatoka 2012 tukaingia tena. Pale from hapo tena ndio tumekuwa tunatembea kila wakati tunaenda Kongo. Kama sasa hivi tumetoka Kongo, mwenyewe vizuri ndio tuko humu tena Tanzania, tuendelee na hizi harakati zetu. Sasa tukamwambia hii dawa hii inaitwa Kitembo Muti. Dawa hii ina sifa moja. Tukisema tuiweke kwenye hii nyumba kuna jambo litatokea shehe. Akauliza jambo gani? Tukamwambia mke wako atapata taarifa kwamba kuna watu wamekuja, kwa sababu yeye ana mtandao wake. Umeelewa vizuri eh? Ni mshirikina. Nyumba yake ana control hapo kwenye kiganja mchawi. Ndio maana kuna kitu kinachoitwa kifunga nyumba kwa wachawi. Yaani ile nyumba ambayo mchawi anakaa huwa anaifunga katika mipango yake. Inakuwa chini ya utawala wake. Kila ambacho kinacholetwa ndani ya nyumba ile huwa anajua. Kikiwa cha shari anajua, kikiwa kibaya anajua, kikiwa kizuri anajua. Na kama ni kizuri na lengo lake ni kukiharibu, basi ikifika tu anawahi kukiharibu. Ndio maana Sheikh Abu Jadal unaona hapa kuna kitu aliwaambia, msichukuliane karatasi. Kuna baadhi ya watu wengine huwa wananuna, kwa nini shekhe anatukataza Kwa nini tusichukulie watu karatasi? Kuna hekima katika masala ya matibabu. Anaweza akachukua karatasi, kumbe ndo mtu mbaya wa kwako, akaja akakupatia ile karatasi. Akishakupa ile karatasi, kwa kuwa yeye ni mtu mbaya, akiikamata ile karatasi anaitilia manuizi, anapindua. Akikuletea wewe, ukishaipokea ile karatasi moja kwa moja tayari sio tiba tena ile karatasi. Umeelewa vizuri eh? Inakuwa sio tiba, inakuwa ni majanga. Kwa hiyo anakukabidhi, akikukabidhi imeishia pale. Sawa sawa kama vile dawa. Tunasema kila mmoja achukue kitembo muti ya kwake mwenyewe. Usikubali ushare na mtu dawa. Usikubali mtu bwana fulani, rafiki yangu nichotee na mimi kidogo sina hela. Usikubali. Kwa sababu inawezekana mtu unayekwenda kuchukua kwake ile kidogo ndiyo ambaye yeye mwenye majanga na wewe. Kwa hiyo anapindua. Mwenyewe vizuri eh? Akishapindua ile dawa, wallahi inakuwa sio dawa tena. Na ndio maana wengi mnakuwa mfanikiwi. Unamkuta mtu amechukua dawa yake, ametia, ameweka sehemu, anataka kutoka, anataka kupita sehemu fulani, anambia bwana, hii nipelekee nyumbani, maana kaniachie nyumbani, alafu mimi nitakuta nyumbani. Wapi? Usikubali. Hizi ni dawa. Tukamwambia bwana, kuna jambo linaweza likatokea, lakini je, uko tayari? Bwana akasema jambo gani? Tukamwambia sawa. Hii dawa ni kitembo muti. Tukiweka kitembo muti kwenye mlango hapa, sehemu ya kuingilia, sawa eh? Tukachukua kidogo tukaiweka hapa kwenye mlango, basi ujue huyo mkeo atakuja, atafika, lakini hapa mlangoni hapiti, hatoingia ndani ya hii nyumba. Je, uko tayari kukutana na hiyo hali? Jamaa akasema jinsi nilivyochoka mimi na jinsi nilivyohangaika, huyo mwanamke, mimi nilikuwa nina pesa. Jamaa anasema nilikuwa nina pesa, nilikuwa nachukua malori mawili ya viazi na vitoa Mbeya Tanzania, napeleka naleta hapa Nairobi, napeleka Mombasa, wakati mwingine soko la Dar es Salaam napeleka Dar es Salaam na Kampala. Leo mimi leo niko nyumbani naishi kwa kuombaomba kwa marafiki zangu mpaka wamenichoka. Na nimejaribu biashara zingine kuzifanya baada ya pale, hakuna shehe ninachofanikiwa. Tukamwambia sawa, hayo ni maelezo yako, lakini swali letu tunauliza hivi, je, tuweke hii dawa hapa mlangoni? Akasema shehe, kwanza alikuwa amekaa akainuka akashika kiuno akasema, shehe, huyo mwanamke nishahangaika namna zote imeshindikana, sijui sasa anavyosema, sijui kama hiyo dawa itasaidia kweli. Tukaambia wewe hujakutana na dawa wewe, tufanye. Akasema bwana, ile liwalo na liwe, kwanza mimi kama akishinda kuingia nyumbani kwangu ndo nimesalimika, naoa mwanamke mwingine. Wanaume bwana, akili zetu zinakuwa fasta fasta katika swala la kuoa. Tukamwambia sawa basi, tukamwambia haya sasa, lete sufuria ambayo haijatumika. Jamaa akasema vyombo vya ndani vyote vishatumika. Tukamwambia sawa, agiza kijana aende akalete. Akatoka jana akaenda pale kwenye lile soko la South Sea pale, akaenda akanunua sufuria kiasi fulani hivi, sufuria nyeupe. Mnaelewa vizuri eh? Mnanielewa au mnaniangalia tu? Ndio naelekeza kabisa mjue baadhi ya mambo, mjue hii miti tunavyoleta hapa, kitembo sio mchezo. Tukaambia hapa dawa ya uchawi uchawi. Yeye ameroga, sisi tunalogoloa. Sijui unanielewa vizuri? Lete sufuria. Akaenda kununua sufuria, ikanunuliwa, ikaletwa. Sisi tuko pale tunaangalia TV pale, ikaenda kuleta sufuria, ikaletwa karibu. Tumekaa tu vijana vijana tu. Anatuangalia hivi. Anaongea, lakini ile imani ile ya kuamini kama hawa wanaweza kawa ndio sababu ya mimi kuisha tatizo langu. Umenipata vizuri eh? Unajua mtu anapougua kwa muda mrefu, kuamini kila aina ya dawa kwake na kwa nafika wakati mpaka anakata tamaa. Nasema kweli, nasema uongo? Hata ukiambiwa na hii dawa nakatumie, mtu anasema du, mpaka anahesabu mimi ai, mpaka sasa nishatumia 400,000 za kununua dawa nakwambia, na zote zimedunda, kitu kipo pale pale, bado siku yako ilikuwa haijafika. Na Allah ameificha. Wanasema Waswahili, siku ya kupata imefanya nini? Imefichwa. Mwenyewe vizuri eh? Siku ya kupata imeficha, na siku ya mafanikio pia imefichwa. Sufuria ikaletwa. Sufuria ilivyoletwa nyeupe pale ikaletwa. Ilivyoletwa sufuria nikakabidhiwa mimi. Nilivyokabidhiwa ile sufuria nikaichukua nikaiweka pale. Nikaambia na sisi tulikuwa tayari tushajiandaa, tunajua tunakwenda kwa mtu kufanya kazi, huwa tukosi vifaa vyetu. Umeelewa vizuri eh? Tukachukua kitambaa fulani hivi cheupe, tukakikata kile kitambaa kile pa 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 pembe nne. Unaona vizuri eh? Tulivyokuwa tumechukua, alafu Tukachukua kile kitambaa kingine tukaweka pale juu ya ile sufuria, tukaweka juu ya ile sufuria pale. Yaani maana ile sufuria kitambaa kama hivi tumekifunika. Sawa eh? Mnaona ninavyofanya eh? Tukafunika hivi sufuria ile mpya, tukaweka kitambaa chetu cheupe pale tulipomaliza. Haya. Tukamwambia bwana chukua ile dawa, akachukua ile dawa ile. Pap, akachota na mkono wake. Alivyochota na mkono, nikaanza kumuelekeza maneno ya kusema. Nikaambia sema maneno haya, akaanza kusema. Mimi fulani bin fulani, mimi fulani bin fulani. Nimeshika dawa hii ya kitembo muti. Nimeshika hii dawa ya kitembo muti. Hii ni katika miti ambayo aliyeiumba Allah. Akasema hii katika miti aliyoiumba hii Allah. Miti hii ni chanzo na sababu ya kumaliza matatizo yote katika masala ya kiuchawi. Nikamwambia sema, anasema. Nikamtamkisha, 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 nikamwambia dawa hii nimeshika mkono wangu. Sema, akasema dawa hii nimeshika mkono wangu. Mbaya yeyote ambaye anayenisumbua kwenye maisha yangu, mbaya yeyote ambaye ananisumbua katika maisha yangu, akiwa ni katika familia yangu, akiwa ni katika familia yangu, au akiwa ni mke wangu, sema. Akasema akiwa na mimi, na sisi tunajua si ni mke wake. Akiwa ni mke wangu, akasema akiwa mke wangu, basi dawa hii iwe sababu ya kumfurusha kwenye nyumba yangu na asirudi tena nyumba hii na ione kama vile polisi. Sema. Jamaa akawa anasema yale maneno, akasema. Alipomaliza tukamwambia weka kwenye hicho kitambaa hapo juu. Akaweka kwenye kitambaa kile. Tukamwambia njoo sasa. Tukamuinua kufika pale mlangoni, tukafungua mlango, tukamwambia unaona vilivyokaa hivyo? Umeona vizuri eh? Si uko ndani hapo. Geuka. Yule bwana akageuka, ile anaangalia kwa ndani. Tukamwambia sasa rudi nyuma, vuka huu mlango kwa kurudi kinyume nyume. Yes, karoga. Si tunafanyaje? Sijui mnanielewa navyoongea au sieleweki? Nikamwambia rudi nyuma. Kwa sababu gani? Jamaa alifika mara alisema hivi, huyu mwanamke mpaka amefika hatua ananitamkia, ananiambia wewe hata uende kwa nani? Wallahi nakwambieni hata uende kwa nani? Mimi ni mama lao. Kumbe analingia uchawi wa kabila fulani anaitwa Waluya kule Kenya kule. Wako milimani huko, sehemu za nani huko za Waluya kule. Mumia si huko ndani ndani naambiwa huko kwa Waluya hao. Wakina Shamahoko si nani, kuna majina ya ajabu ajabu huko. Analingia huo uchawi na inasemekana wameshindikana wale. Kwa hiyo mpaka kana anafika anamwambia ya kwamba wewe wakati ulivyokuwa unanitaka mimi unioe, nilikuwa najua kabisa najua kuolewa na mtu namna gani. Kwa hiyo maana yake kwamba jamaa aliambiwa hata wewe kuniacha huwezi na mimi kunifukuza huwezi, hapa nitakaa na siku nikiondoka mimi nyumba hii, basi wewe unaenda mchana, wewe unaenda kaburini na mimi niondoke nyumba hii. Kwa hiyo jamaa alishakata tamaa, ndio maana alitumia hiyo nafasi baada ya kushika sisi kwenye redio ndo akatuita. Nikamwambia wewe subiri nikuonyeshe dunia wewe. Hii dunia ni kubwa. Ukilijua la kushoto, kuna wengine walijua la wapi? Nikamwambia geuka, akageuka. Rudi nyuma sasa. Akaanza kurudi nyuma chwa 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 chwa. Pale mlangoni nikamwambia mguu wako wa kushoto ndio unaanza kutoka nao nje. Akatoka nao ule mguu wa kushoto. Kwa nyuma nyuma hiyo, unanipata vizuri eh? Rudisha nao mwingine na akarudisha nao mwingine. Basi akati amerudi, amefika pale kama hatua tatu kutoka katika mlango, nikamwambia ipulize hiyo dawa kwenye hapo kwenye kitambaa, ipulizie kwenye huo mlango wako. Basi jamaa akashika ile sufuria kwenye kile kitambaa, akapuliza ile dawa fyu fya fya fya. Akapuliza kitembo muti pale kwenye mlango, kama kazi yako imemaliza, ingia ndani ya nyumba yako. Akaingia ndani ya nyumba. Alipoingia ndani ya nyumba, tukamchukua, tukamweka, tukampigia kisomo pale. Tuna madawa na madawa zingine tulikuwa nazo, makombe tulikuwa tumeandika, tukamuosha mwenyewe jamaa vizuri. Ndio maana hizi kombe hizi zina maana kubwa sana. Mnielewa vizuri eh? Sheikh Abu Jadawi anakusaidia vizuri wallahi, na ndio shekhe ambaye wa kwanza nimemuona mimi katika masuala ya tiba anayefanya taratibu katika kisunna kabisa, kwa sababu huwezi kwenda kumuosha mke wa mtu. Kwa hiyo yeye anaandika lile kombe, unapata vizuri kombe ile unalichukua unaenda kufanya taratibu wewe mwenyewe nyumbani kwako. Hiyo katika neema. Kuna watu wengine wanaogesha wake za watu, si naeleweka sawa sawa? Lakini Sheikh Abu nasema kweli, nasema uongo. Kuna wengine mshaogeshwa hapa. Unakuta mtu amekaa kumbe alishaogeshwa na ustadhi. Unaona vizuri. Basi ikabidi mmoja tukamfanyia dua, tumemaliza, tukabana kazi yetu sisi tumemaliza. Tukachukua kitema muti tukaitia kwenye pembe ya zile nyumba yake, kwenye kona ile, kona ile, kona ile, kona ile, tukamaliza. Tulipomaliza tukachukua nyingine tukaenda tukainyunyunyiza pale pale kwenye kitanda chake anapolalia pale chini pale kwenye sehemu anakuwekea kichwa. Tukaweka nyingine pale kidogo, tukamwambia usiifagie, iache ikae wiki moja humu ndani kwenye chumba hapo chini. Fagia kwingine kote, lakini hapo chini usifagie. Acha hivyo hivyo mpaka wiki moja ipite. Basi tukamaliza, tulipomaliza pale sisi tukaondoka. Sasa balaa lilitokea huku nyuma baada ya sisi kuondoka, kwa sababu shughuli tuliifanya kuanzia magharibi mpaka saa 3 ya usiku ndio tumemaliza.
Tulipoondoka inafika masaa kama saa 5 ya usiku, yule bwana anapigiwa simu. Sizeni vizuri. Yule bwana anapigiwa simu na mke wake, anamfokea mwanamke, anamfokea mwanamume. Umefanya nini hapa nyumbani? Umefanya kitu gani wewe? Umeleta watu gani wewe? Mimi nakwambia wewe uniwezi. Na hajaambiwa na mtu. Saa 5 za usiku jamaa anapigiwa simu. Jamaa akatwambia, mashehe, hapa sasa muda kuongea na mke wangu, katoka kunipigia simu, ameniwekea vitisho, kamwambia kwamba huyo mke wako alikuwa ameondoka hiyo safari yake, alikwenda kufanya maarifa yake, lakini huyo kesho mapema atakuwa yuko hapo. Lakini maajabu atakayetokea hapo nyumbani kwako, basi wewe unaweza kutupigia simu ukatuelezea, lakini wewe usiogope wala usiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Bwana akasema sawa shekhe, niko tayari kwa lolote, nilishaamua basi iwe. Basi sisi tukalala usingizi wetu. Kufika asubuhi bwana, majira kama ya saa 3 asubuhi, bwana anapiga simu anasema, shekhe, huku nyumbani kumewaka moto. Nini? Mke wangu amekuja, amefika hapa, cha ajabu yale yale mlikuwa mnasema yametokea. Nini? Mwanamke amefika mlangoni, amejaribu kutaka kuingia ndani ya nyumba, amepigwa na kitu. Hivi ninavyoongea shekhe, mwanamke yuko pembeni, tumemlaza hapa, akapoteza fahamu zote, povu linamtoka mdomoni. Tukamwambia huyo afi, ila tu cha moto atakiona, sababu tukifanya ile hatukumnuia afe, lakini cha moto akisubiri kwanza, baada ya muda kidogo huyo atainuka tu. Basi kweli amekaa yule bibie pale chini, baada ya muda bibi wa watu kainuka pale, kachanganyikiwa, amekaa pembeni pale analia sasa. Sasa unajua nyumba yoyote siku zote ikitokea neno majirani huwa hawakosi kusogea, eh? Unaelewa vizuri eh? Sasa majirani wale wakina mama wenzake wa, jamani kuna nini kwa jirani yetu? Manyumba sasa zinafuatana zile. Unakuja kufika pale, mama nani? Mimi kuna nini? Asemi. Yeah. Mama, kuna shida gani? Kila kwanza una shida gani ndio anaongeza. Yaani unajua mchawi bwana ni mtu mbaya sana. Mchawi ukishamkamata ukimminya vizuri hakwambii, lakini mateso anayepitia ni makubwa. Mchawi kusema eti mimi nimekubali mie, hawezi hata siku hii. Basi unaambiwa ikabidi moja kwa moja pale wanamwambia mama aseme kitu. Mwisho yule mama anamwambia mume wake, tafadhali naomba nitoleeni vitu vyangu vya ndani ya nyumba niondoke hapa. Mimi hapa sipawezi tena. Mwanamume anasema, hey, hii kitu kama imefanana fanana ama shehe. Hajatuamini bado vizuri, lakini hii kitu kama imefanana fanana. Mama imebidi moja kwa moja pale sasa aombe kutolewa vitu kwa fedhea na aibu, na kuna majirani. Mume akasema haiwezekani, haiwezekani bwana, wewe cha msingi wewe unaenda nyumbani, mambo mengine tutayaongea baadaye kifamilia. Kumbe ndo mwanamume na baba, wewe nenda, mimi mizigo yako nitakutumia huko nyuma. Hataki wale majirani waone mizigo ikifanya nini. Sasa mama alikuwa ametoka kidogo, alikuwa amesafiri kisafara, karudi ghafla anaomba vitu vyake, alafu kaja pale limemkuta tukio kama lile. Sasa hata majirani watajiuliza huyu limemkuta alikuwa na nini? Umeelewa vizuri eh? Na unajua siku zote maneno ya nini, maneno ya umbea yanasafiri haraka sana kuliko uzuri wako. Uzuri ndio ukachelewa, kwa hiyo usitambae, lakini hebu fanya ubaya wako uone. Dakika sifuri tu. Uko milimani kule watu wanazo taarifa. Na unashangaa yatulia kwenye dua. Kwa hiyo katika hali moja ama hali nyingine, yule bwana akampa yule mama nauli, mama akaondoka. Alivyoondoka yule mama, huku nyuma sasa bwana akafungasha ile mizigo yule mama, kaitia kwenye gari, katumana na gari, imeenda. Ndio yule bwana tupigia simu, mashehe, naomba njooni nyumbani, mambo nyumbani ni safi, mambo ni shwari. Tukaambia sawa, tunakuja. Tukaenda. Tulipokwenda tukamuuliza kumekuwaje, akatuelezea tukio hilo. Tukaambia si tulikwambia wewe? Tukaambia kila palipokuwa pana mjuzi basi lazima pana mjuzi zaidi. Wewe ukijua la kushoto, kuna wengine wanajua la wapi. Ndio hii dunia. Ndio maana Mungu ametuweka tusiwe tunadharauliana. Na usidharau dawa, usidharau dawa na usidharau tiba ambayo unayopewa na mashehe, kwa sababu hiyo ndo solution ya matatizo yako. Yule bwana akatuuliza, tuenda pale tukamfanyia dua, tukamwambia wewe ndani ya siku 5 zijazo kutokea leo utakuwa unakoga hii dawa. Unaona vizuri eh? Hiyo kitembo muti hiyo unaweza kuitumia kwenye kuoga, unaweza kutumia kwenye kunywa, unaweza kutumia kwenye kufusha. Na mengine tutaelekeza inshallah ile mazito mazito, na mengine ya asili hatuwezi kuyasema, tutakuwa tunayasema kwa mmoja mmoja. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Maana kuna mengine ya asili hatuwezi kuyasema hadharani. Naeleweka eh?
Kama mwingine huwezi kuyafafanua hadharani, yanakuwa kidogo yana ukakasi kwa uzito wake. Unamwambia mtu pembeni kidogo, bwana kafanya hivi na hivi. Umeelewa vizuri eh? Basi ikabidi moja kwa moja yule bwana tukamfanyia dua na tukampatia ile dawa nyingine iliyobakia mtu tukampatia, akanatumia kuoga na akawa anachoma. Basi unaambiwa ndani ya siku 5 kutokea siku ile, yule bwana anapigiwa simu, alikuwa ameenda kuomba mkopo. Umeelewa vizuri eh? Aliwahi kwenda kuomba mkopo kwenye benki ya KCB Kenya. Alienda kuomba mkopo lakini walimkatalia kumpaga mkopo. Basi anashangaa siku baada ya siku 5 jamaa anapigiwa simu, anaambiwa bwana fulani fulani, ndio bwana wewe ulikuja katika benki uje kuomba mkopo, lakini kipindi hicho sijui ilitokea nini maneno, lakini wewe kesho njoo benki tuweze kuangalia procedure ya wewe jinsi gani unaweza kukopeshwa. Yule bwana anakwenda siku ya 5, anakwenda benki, wanamwekea makaratasi, anasaini kila kitu, wanamkabidhi pesa, anaanza kupata tena mtaji tena mpya. Anapata mtaji. Yule bwana anapiga simu anasema, shekhe, njooni mnifanyie dua, nimekopeshwa mtaji, sasa ninaenda kupiga kazi. Semeni la ilaha illallah. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maamuzi mara moja. Na kwa nini? Kwa sababu alikuwa hajakata tamaa kwenye maisha yake ya kutafuta tiba. Mwenyezi Mungu anaweza akaleta nusura mahala usipotegemea wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka matibabu katika mazingira, hasa matibabu haya yanayohusu mambo ya ajabu ajabu ya ulimwengu wa kishirikina na uchawi. Wakati mwingine wewe ukiwa ushapigika sawa sawa, kila wakati ukitegemea kwenye safari na mimi ninunue dawa, basi ndio mambo yako yanakuwa magumu zaidi kuliko hata kipindi kile ulivyokuwa kabla hujaanza kununua dawa. Sinaeleweka vizuri? Wakati ulivyokuwa hauna mipango hiyo wala kuanza kununua dawa, ulikuwa vizuri, unapata hela kwa rafiki zako kwenda kukopa na kukopesha, biashara unafanya. Lakini ile wakati unataka mawazo, sasa hivi nataka ninunue hii dawa, nimetiania nipate kitembo muti na mimi wiki hii niitumie, basi unaanza kuona mambo yako yanaparaganyika. Sasa pale ndio sasa unapata ugumu ambao sio wa kawaida. Yaani kama ulikuwa na mahali unategemea mahali upate pesa, mtu anabadilika, bwana nitakupatia wiki ijayo, siku ya Jumatano ijayo, na wenzako dawa anachukua Jumapili. Umeona vizuri eh? Mimi bwana hivi, yani kila jambo lako linavurugika, ndio mambo ya kichawi na kishirikina jinsi yalivyo. Sasa kitembo muti imefanya matukio mazito mazito kwenye ardhi hii ya Mwenyezi Mungu. Allah hajaweka mti isipokuwa ameweka na sababu yake na maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Tutumie dawa na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanikiwa. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah. Kwa sababu mafanikio Allah ameyaweka, ameyaficha katika hii miti ambayo tuna, na ndio kuna silaha katika maisha yetu. Ikiwa kitembo muti imeweza kumtimua na yule mwanamke aliondoka mwenyewe na ndoa ikaisha, na jamaa akaenda akapata mwanamke mwingine, na sasa hivi maisha yake yako vizuri kabisa, amerudi kwenye level zake vizuri na anafanya mambo yake sawa sawa. Na sio tu kupitia hiyo, hata kwenye maisha ya watu mnaoishi nao. Una mume ambaye haeleweki, mume huyo wewe hamupatani, mume huyo wewe imekuwa ni misukosuko katika maisha yenu. Nenda katumia kitembo muti kwa manuizi. Naendelea vizuri eh? Kwa nini? Kwa manuizi. Itumie kwa manuizi unayotaka wewe, na inshallah taala kwa uwezo wa Allah utaona inavyoweza kukuonyesha na kukupatia nusura katika yale majambo ambayo unahangaika nayo. Hakuna kitu kigumu chini ya jua mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu Allah amekiweka kina wepesi wake na kuna nusura yake. Kwa hiyo inshallah taala mimi leo naishia hapa, lakini nitasema kitu kimoja katika harakati zetu. Katika harakati zetu, unaona vizuri, katika harakati zetu
Mimi sisemi leo.
katika harakati zetu ukae ukijua
Mimi siongea, naongea makosa.
basi nivute kidogo afu nipe bakora.
Muda umeisha tena.
Sawa. Katika harakati zetu leo siku ya Jumamosi, na Allah akipenda kesho siku ya Jumapili ambaye itakuwa ni asubuhi mapema kabisa, harakati zitaanza, na nafikiri bila shaka ukija mapema utaweza kupata vitu vyako kwa mapema kabisa. Tusemeni inshallah. Yaani ukifika mapema, wanakuambia Waingereza earlier the better. Yaani kuwahi mapema ndo bora zaidi. Kwa sababu gani? Utaweza kupata vitu vyako kwa wakati. Ukifika utachukua kombe, ukishachukua kombe lako, unachukua kitembo muti yako, unaenda unakaa chini, unatulia sehemu yako. Hutaki fujo na mtu. Unajua ile inuka, nenda rudi, wakati mwingine kuna baadhi ya vitu unaweza ukavikosa au ukichelewa uenda kwamba ukichelewa katika zile pieces ambazo tumetengeneza ambazo ziko piece 150 peke yake ndio zilizopatikana, kwa sababu dawa zenyewe ni ngumu sana kuzipata. Lakini inshallah taala ukifika mapema wewe chukua.
Tusemeni inshallah. Chukua kombe lako, chukua dawa, kae chini, kwa sababu kila mmoja ambaye atakayekuwa na dawa yake mkononi kesho, kuna mambo tutayafanya hapa hadharani kesho, na kuna watu wataona vitu vingine ambavyo hawajawahi kuviona toka wamewahi kuhudhuria dua. Tuseme inshallah. Wewe ushawahi kumuona mtu amekaa hivi, unamwona kavaa nguo alafu yule mtu yuko uchi? Ushawahi kukutana na mambo kama hayo? Na kule ushawahi kuona? Hapana eh? Basi masokoni kuna watu wanauza hata nguo hawana. Wallahi wa billahi nakwambia. Kuna wanawake wako pale, wengine pale wako pale wanafanya biashara pale, hawana nguo. Mipira yote ya Simba na Yanga ile iko wazi, wako hivi. Wallahi nakwambia. Lakini nyinyi kwenye macho yenu mnaona wale watu wamevaa, lakini hawana kitu. We macho hayo unayo? Unayo? Subiri kitembo muti utaona. Tuseme inshallah. Wangapi wanataka waone? Mkono juu. Ukishamwona mwanamke mwenzio yuko uchi alafu unafanyaje? Kuna watu eti she mimi nataka nikaone. Huu mti sifa yake unaweza ukamuona mshirikina hivi kabisa. Unajua washirikina wanachokifanya ni kucheza na macho yako. Unaelewa vizuri eh? Wanakupiga kile kiini macho, wanafunika haya macho yako haya, wewe unakuwa huwezi kumuona. Yaani wewe unaona kitu sicho na kumbe kitu ambacho kipo vingine. Wanauza masokoni humu, watu wengine hawana nguo. Mwingine yuko sokoni amefunga kidude tu hapa tu, kafunika hapa tu kidogo dogo hivi, lakini huku kote hana kitu. Lakini ukimtizama hivyo unamuona yule mtu amevaa nguo lakini hana nguo na anauza kweli kweli. Ogopa sana biashara sampuli kama hiyo. Unasema nimemzoea mwenzangu, mteja wangu nikienda pale nitakopa tu, nakwambia hamna shida. Hata nikikopa na nikopesha tu, nachukua mzigo napeleka, naenda fanya mambo yangu, namletea baada ya siku 4 namletea hela. Wewe unatoka huko ulikotoka unakutana na vitu vizuri vya kununua unaacha, lakini kuja kununua kwa yule tu. Kuna mambo watu wanafanya. Naeleweka sawa sawa? Kuna watu wanakula uchafu sana na wanafikiri watu wanakula vyakula. Mtu anachukua kile chakula kile anakilala chooni. Wallahi nakwambieni, usiku mzima mpaka asubuhi kinalala chooni. Anatoa alfajiri anapeleka sokoni. Anafika anaweka pale kwenye soko. Watu mnamiminika namna hii, mnaenda mnachukua. Biashara nzuri nakwambia. Hizi nyanya za yule mama nakwambia ukitia katika mchuzi, wewe ule mchuzi unapendeza. Ha, ha. Naenda kununua pale pale mwenzangu. Kutoka kwako unaenda sokoni, kokolo, kokolo, peperu, peperu, puka, puka, kwa, kwa. Umefika pale, haya mwenzangu, au samaki bei gani? 3,000, 5,000, 7,000, huyo hapo 12,000, huyo 15,000. Mwenzangu nipo ile pale wa 15,000. Kumbe ndo huyo huyo ambaye aliokamuliwa yale maji ya katikati kwenye chumvi. Hivi nyinyi mnafikiri hizi biashara watu wanafanya biashara wanafanya hivi hivi eh? Eh? Wallahi nakwambia kuna mambo yanafanyika ya maajabu makubwa. Ndio maana mpaka Mtume akatufundisha akasema, mkitaka kula vitu semeni bismillahi. Mwenyezi Mungu analeta ulinzi kwenye vyakula tunavyokula. Tunakula uchafu sana. Kitembo muti inakwenda kumaliza shida kama hii. Ukifika kwa mtu aseme wallahi wa billahi, nakwambieni haya maneno nasema, Mwenyezi Mungu shahidi. Mimi tulikuwa na mke wangu Kinshasa, katika mji wa Kinshasa, Kongo. Tumekwenda supermarket. Supermarket zinazijua jamani? Tumekwenda supermarket kwenda kununua mavitu vitu fulani pale. Maana sisi tulikuwa wote ni wageni pale Kinshasa. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa katika hoteli. Hoteli tulikuwa tunakaa ni apartment, maana yake jiko tunalo mule mule, kila kitu tunapika wenyewe. Kwa hiyo tumekwenda kwenye supermarket moja ya Wahindi. Ile supermarket tumefika pale, kila mteja ambaye akichukua bidhaa akifika kwenye counter pale, yule dada ambaye anayepokea pesa, mnanielewa vizuri eh? Dada ambaye anapokea pesa, kuna zile pipi, pipi zinazijua jamani? Pipi zile zimefungwa huku na huku eh? Anachukua pesa yako anakudumia, alafu anachukua pipi sehemu anafanyaje? Anakupatia ya bure kama vile mteja wao. Lakini mimi na mke wangu tulinyimwa pipi. Wallahi wa billahi wa tallahi, Allah shahidi. Nipo hapa nimekaa, siku ya kiyama Allah akathibitishe mbele yenu siku ya kiyama akasema shio nasema uongo, uliongopea Waislamu. Tulinyimwa. Cha ajabu ni kwamba yule ambaye aliyekuwa wa mbele yetu, walikuwa na watu wawili, sawa eh? Wa mbele yetu na mwingine, afu tunafuata sisi.
Yule wa mbele yetu ambaye aliyokuwa mbele yetu pale amenunua bidhaa ya shilingi kama 6,000 tu ya makongomani. Mwenyewe anaita franc congolais. Shilingi 6,000, hii 6,000, hii 6,000 ya wakongomani. Kapewa pipi. Mwanamke katoa kampatia. Amefuata wa mbele yetu, anasogea pale, amehudumiwa na yeye pia akapewa pipi, akatoka. Na wale wengine walikuwa wanapita pale pia walikuwa wanapewa. Sasa tukafuata sisi. Nasogea tu mimi tu pale mbele. Dada kaanza. Akafanya akapokea hela yangu, nimempa dola 20. Maana kule Kinshasa dola zinatumika kama vile sisi tunavyotumia haya mashilingi yetu hapa. Nimempa dola 20. Nilipompata dola 20 kwa ile bidhaa zangu ambazo zina cost yake zinafika kama dola 12. Mnapata vizuri ya Kimarekani. Kwa hiyo nafanya nirudishiwe dola 8 kwa ile pesa yangu. Amerudisha ile dola yangu, dola 8 kanipatia. Nimesimama sasa nasubiri anipe sasa nini? Sasa ni ya wateja. Kwa hiyo kila mteja ile pale sasa akinunua sana anapewa zile za bure. Sasa nani hapendi kumunya munya? Kila mtu anapenda kumunya munya bana. Sasa nimesimama hivi. Dada yule anasema mtu msusu, anaita mtu mwingine. Nikamuuliza dada, olobini? Na lingine mtu msusu na bengi mtu msusu, nataka mtu mwingine, naita mtu mwingine aje. Tukaambia dada, na lingi biloko huyo. Nataka na mimi hizi hapa. Akasema te nakopesa yote. Siwezi kukupa wewe. Angalieni vizuri haya maneno. Siwezi kukupa wewe. Nikamwambia huwezi kunipatia mimi. Ngai nazana clear. Ngai nazana clear. Na lengi biloko hiyo pesa ngai. Na mimi nataka hiyo, na mimi nitaka nipatie. Akasema hapana, siwezi kukupa. Wewe nenda. Tukaangalia mimi na mke wangu hivi. Tunaangalia. Mjama kaniambia bwana tuondoke bwana wewe. Mambo yashaharibika hapa, tuondoke. Nikamwambia po. Ndio? Ukishanania pa ti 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 wanahesabu na kupatia na ile payment unapewa, unasogea huku unakwenda pale kuna mtu pale ana mfuko anakuwekea unatoka, si ndio? Nasogea hivi mara akaja yule Muhindi. Maana wale supermarket za Wahindi wenyewe wanakuwa wako mule mule wanakagua muda wote wako, wanaogopa kuibiwa. Basi Muhindi anakuja kwa Muhindi anaongea Kiingereza. Nikamwambia excuse me, akasogea, you excused? Akamwambia I'm sorry, I want to ask you something. Nataka nikuulize kitu. Akasema okay, please ask me. Nikamwambia I'm just a customer like other customers, but I bought my stuff, as you can see my stuff here. But the problem is every person who comes there, this lady, she's giving him or giving her the sweets. I'm wondering why she didn't give me the sweets. What the problem? Kila mteja na shida gani? Am I not a customer? Au am I not good customer? Au mimi sio mteja mzuri? Unaona vizuri? Jamaa akamuuliza yule dada yule. Akamuuliza pale kwa Kifaransa, kuna tatizo gani mbona hukumpa? Dada akamwambia bwana wa Kifaransa akamwambia huyo mtu ni mtu hatari sana. Wallahi na comment. Akamwambia huyo mtu ni mtu hatari sana. Usimsa. Dada hakujua kama mimi Kifaransa ninakisikia vizuri tu. Umeelewa vizuri? Japokuwa kukiongea Kifaransa kwangu kuna tabu, lakini kukisikia nakisikia, kwa sababu mimi hata kwenye preaching za mahubiri yangu kule Kongo natumia lugha ya Kifaransa na lugha ya Lingala na Kiswahili, hivyo tunachanganya. Kwa hiyo akamwambia huyo mtu hafai kupewa hizi pipi. Anaambia yule jamaa yake yule Muhindi. Unaona vizuri? Muhindi akamuuliza kwa nini? Akaambia huyo mtu anaonekana ana vitu vya hatari sana, ana macho makali sana huyo mtu. Kuna macho ameniangalia alafu kichwa kikaniuma, kwa hiyo nimeogopa kumpa hizi pipi, na hizi pipi mimi nazijua nyinyi mna mambo yenu. Muhindi akasema okay, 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 leave it, acha tu, acha tu, ataenda hivyo hivyo. Akaniambia yule bwana, akaambia brother, don't worry, next time you can get it. Today you can go, no problem. At the time you can come and get it, yeah? No problem. Akajifanya yeye kunihudumia pale, anachukua mizigo yangu tena paki paki yule Muhindi eti. Kaka kaniambia, lakini hapo hapo kaniambia bwana wewe nenda, wakati mwingine utapewa tu, achana na huyu dada sasa na matatizo yake huyu. Kumbe dada akampiga signal kwamba huyu jamaa sio mtu wa kawaida. Hizi pipi ni special. Kila mteja ambaye anaenda pale, ukipewa ile pipi, basi wewe nenda popote unapokwenda, ukitaka kufuti, kazi yake ni kubomoa vitu vya ajabu kama hivi. Tusemeni inshallah. Tuseme tena inshallah. Mimi usia wangu na kuombeni kila mmoja peleka nyumbani nusura hii ambayo imeletwa. Tuseme inshallah.
Usiangalie shilingi 10,000 ambayo utakayetumia au 15,000 au 20,000 ambayo leo unaiona ni pesa nyingi, lakini wallahi huwezi kupata matibabu haya. Kongo ambayo sisi sehemu ambayo tunazoingia kuchukua hizi dawa huwezi kufika. Kwanza kuna marebels wale wa Maimai, unapitaje wewe kule bila kuwa na mwenyeji? Alafu unakwenda kwa misingi ipi? Lakini sisi tunatembea kwa sababu sisi tunafanya dawa. Kwa hiyo wale watu wametuheshimisha, ndio mpaka wamefika watasema hii ni zawadi, mwende nayo makwenu, mtawasaidia watu wenu. Wa Tanzania hamna miti. Na tukaambia kweli sisi kwa Tanzania hatuna miti, lakini hii ni sehemu ya nusra. Kwa hiyo inshallah taala, yeyote ambaye Allah atamjalia, jihakikishe kwamba kesho ni siku kwako iwe ni siku ya muujiza katika maisha yako. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Tuseme tena inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.